Wazee huko Teso Kusini wamekashifu kuhusu ucheleweshwaji ulioshuhudiwa hivi majuzi wa utoaji wa fedha za wazee na watu waliotelekezwa katika jamii kama vile watu wenye ulemavu. Wazee hao wametoa wito wa utoaji wa haraka wa fedha hizo ili kuondoa katika umaskini uliokithiri. Wakizungumza katika kijiji cha Ngelechom, wazee hao waliwataka wawakilishi wao waliochaguliwa kuihoji wizara husika zilikotumwa pesa zao. Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake wa Busia Catherine Omanyo alitaka wizara ya fedha kutoa pesa zilizokusudiwa kusaidia watu wasio na uwezo katika jamii kwa haraka ili kuwapunguzia mafadhaiko.
Delay kupata IDs.
Maliza nikisema si tumesikizana sisi wote tukusema ni mama. Shikana na Madam Mary Emaase mbunge wetu. Hii registration of persons, kwa sababu ile kitu inampea nyinyi mpate kura, lazima mtu awe na kitambulisho. Tulete registration kwa location wise, ambapo mnasimamia, kama mnaweza toa watu wenye wanaweza kuja kusimamia, iwe mobile, so that each and everybody katika kijiji anapatikana amepata kitambulisho.
Wazee ambao wametimia kupata hiyo pesa ya uzeeni walianza vizuri kupata, suddenly pesa haifikii wengine. Swali ni nani amekata pesa ya wazee wengine na inaenda kwa nani? Ichunguzwe kama kuna mtu anakula pesa ya hao wazee. Wote yafaa wawe wanapata kwa saa ifaayo, isicheleweshwe, kwa sababu at their age surely tusiwaongeze depression. Already wako na challenges mingi. Mtu unapata leo, after 2 months ama 3 upati. Sasa hiyo pia tunataka tufuatilie.
Viongozi wa